Mzaramo, wekundu wa Msimbazi Simba anakwenda kwenye michuano ya Super League dhidi ya National Al Ahly. Vipi? Ya wekundu wa Msimbazi Simba wanaweza akapenya hapo akamtoa Al Ahly?
Mimi nasemaje? Ndio timu inavunjwa, sawa bwana. Na kocha nauli wanashamwandalia na begi lake liko njiani. Kwa Simba ile ninavyoiona mie. Ila kibisha na wabishe tu.
Unasema?
Ile Simba ile. Mimi nakwambia ile ndio Simba inavunjika, sawa bwana. Na kocha anaondoka, begi lake naona muandalie kwa Simba ile. Hawatoki hawasalimiki. Mimi nakwambia mimi hapa. Mimi sina macho kuangalia mpira.
Simba ile hatari ina
Wewe unaweza wewe na Mtibwa hapa kama nguruwe kanasa atawaweza wale. Na wale ndio nakwambia wamechukua mtu si bilioni 5, si bilioni ngapi, si bilioni 100. Hawa wachezaji wenyewe wao wenyewe wakuja chai kwa Bitimsa. Wao utamfunga mtu.
Nisikize kwa makini. Huyo MC, sasa huyo MC wao unaenda kukwama pale Rwanda pale.
Utakusikia. MC ndio anapata hela.
Maana ameshasikia wanazungumza tu, pale nyumbani kuna unyumbani kwenye mpira. Unapigwa hapa hapa hata goli 100 watu wanakubadilikia wanashangilia mpinzani. Wewe unapiga hesabu Simba katoka. Wewe upo wakati tunamzungumzia Simba katoka, upo kwenye yale mashindano. Wewe unajulikana? Wewe anakujua nani?
Yaani Yanga hana kwake.
Ngoja, wewe hauna kwako.
Wewe ndo kwa Mkapa atoki mtu.
Wewe una kwako. Wewe subiri basi.
Simba kwa Mkapa atoki mtu. Unawekea pugupugu ya Chanika na kina mzee Shabani, sawa bwana, habari kidogo, sawa bwana. Sisi hatuna kwetu.
Hauna kwako. Una uhakika kwamba wewe hauna kwako?
Mimi nchi yote mimi bwana, Yanga sema tena bwaga. Yanga hana shida. Sawa bwana, kote anabwaga yeye, lakini Simba kwa Mkapa atoki mtu.
Kwa hiyo Simba mechi zote wanashinda kwa Mkapa.
Kwani unafanyaje pale?
Ngoja, misimu hii.
Wewe unamfunga mtu ugenini wewe?
Kwa hiyo Simba hawajashinda ugenini.
Wewe ugenini wewe si kama mamba tu.
Ngoja, subiri basi.
Wewe Simba ukae kwenye maji ndio ukamate.
Kwa hiyo Simba hajashinda ugenini.
Ukae nchi kavu utamkamata mtu wewe.
Ngoja basi, Simba hajashinda ugenini. Miaka hii yote mitano anafanya vizuri, Simba hajashinda ugenini.
Umemfunga nani?
Kwa hiyo umejizi wale wanywa pombe pale Msanga.
Mimi najua hilo. Timu yote nikutana nayo Yanga inakuwa mbovu katika nchi hii.
Kaizer Chiefs wanaweza kuwa wale.
Sasa subirini kwa tuimalize dunia hii ndio mtajua kumbe Yanga kweli hawa wakubwa, kwa sababu wewe kila Yanga anayemfunga Yanga utasema timu mbovu.
Dunia gani?
Sasa sijui sisi tumfunge nani unataka? Nichagulie kwanza. Tumfunge nani? Kwanza taje kwanza unataka nimfunge nani?
Hivi wewe kwenye historia yako ya mpira
Taja kwanza, sisi ndio limeliki unasema nimfunge nani? Mpaka mimi niko bora.
nani? Omba dua kwanza ukutane na mwamba wa Afrika. Unamjua mwamba wa Afrika?
Nani mwamba nani?
National Al Ahly. Ukizungumzia barani Afrika, mzungumzie National Al Ahly.
Mimi najua yule. Mimi sikumtia kamba goli la Juni kama mdau.
Sasa ulimtia, ngoja basi.
Kamtia kamba na Aidi Kanavaro kamtia kamba. Sikiza nikwambie.
Subiri basi.
Tumeenda kule kwao kule. Sisi tumiza hapo unajua nani? Kuna mtu mmoja huyo ndo tukwamisha sisi. Sawa bwana.
Wewe banuzi.
Banuzi sawa bwana.
Kakukwamisha vipi? Umefeli wewe.
Imepigwa chiwe ungangu, lakini sikiza nikwambie. Na wala bote walikuwa umeona viatu siku hiyo. Maduka yote ya madawa walikuwa wamekula. Sijui umeelewa, lakini huyu anajizi madawa takimu wache mwaka huu tutamuonesha.
Sasa huyo National wakati unakutana naye umekutana kwenye hatua gani? Kwenye mtoano? Ulikutana naye kwenye makundi? Ulikutana naye kwenye hatua gani? Hebu tuzungumzie kidogo hapa tupate majibu.
Huyu sasa atafuta nongwa sawa bwana. Yes, ataka ya hali.
Wewe umekutana naye hatua gani?
Si ataka national. Niambie hivi wewe Simba Kariakoo kutafuni? Nakuuliza Kariakoo Simba kutafuni? Na ukaenda kumbugani kutafuni?
Sasa Kariakoo anakutafuna vipi Simba?
Wewe unasema nini wewe?
Wewe mbele ya raia zako kibao Simba anakamata kama pale.
Unatafunwa tu, wewe unasema nini bwana wewe?
Wapi? Hata siku moja.
Hata nakwambia hata wewe Dula Mbabe unamsikia wewe. Sawa bwana. Sawa bwana. Kwa mkeo anakupiga na kwenda kwa mkeo wake anakupiga vile vile. Hata unasema nini bwana? Mtu kama unajua unajua tu.
Anakupiga mbona kapigwa nyumbani kwake?
Sawa. Hata kama sio hivyo.
Huyo Dula unamtaja wewe huyo. Mimi namuita sio Dula huyo. Wewe unamuita Dula Mbabe yule. Yule sio Dula Mbabe.
Kwa nini?
Dula Mbabe atakuwa yule.
Kwa sababu gani?
Sikapigwa nyumbani hapa hapa.
Sio majina yake.
Unamuitaje Dula Mbabe?
Sasa utajiondoa wale.
Kapigwa nyumbani hapa hapa.
Nikwambie kitu, marais yote duniani wakiongozana, wakikimbia, sawa bwana, wa mwisho atapatikana. Hata utamtoa sio rahisi yule.
Wa mwisho utakuwa wewe.
Sasa mimi rahisi.
bwana.
Msi hao amefungwa vitambaa vyeusi.
Azame jikubume.
Sasa hapa alipo hapo ukimfunga kile kitambaa sasa hizi kakifungua kwa muda.
Azame jikubume. Aya sasa hesabu ulizoshinda wewe.
Lakini ukimfunga pale kazi mzungu hapa juu.
Nyamaza kwanza, ulizoshinda wewe na walioshinda Yanga hesabu. Nani wako nazo nyingi?
Nani kashinda nyingi? Wewe umewafunga watu wangapi sasa sema nyingi?
Yanga. Unauliza, huyo Mazembe alikuwa katika kundi lako na kaondoka vile vile.
Umewafunga watu wangapi? Nani?
Nje ndani.
Sasa Mazembe alikuwa na timu msimu huu.
Mimi kama wewe.
Mazembe si kama Njombe mji.
Ile sasa hivi. Ila sasa hivi vipi?
Muangalie kwenye Super League sikashasajili wasajili mpya.
Bwana umeona huyo?
Wewe umekutana na Vilaza msimu huu na tamba tamba. Sasa tuone klabu bingwa huku.
Sasa nyamaza nikwambie mimi nina bunduki. Unanichaguaje, unanichaguliaje mnyama kupiga?
Nani?
Nakuuliza wewe. Mimi sina bunduki.
Una bunduki? Umepiga mnyama gani?
Na yote nikiambia mimi napiga tu.
Kwa hiyo wewe umeambiwa ukiwa na bunduki basi hata jongoo ulipige bunduki.
Sina bunduki. Sasa unasema oh yule sijui angenifunga mie mzima yule.
Subiri basi. Umesema ukiwa na bunduki hata jongoo ulipiga na bunduki.
Kwani wewe ubora wa Yanga na sasa nao?
Nani?
Wewe.
Wewe ungekuwa bora ungecheza shirikisho na kombe unalo ndani. Kwani Mazembe wakati tunakutana naye alikuwa klabu bingwa, alikuwa shirikisho?
Ewa leo kazi ninayo hapa.
Subiri, Mazembe umekutana naye, ndio maana nikwambia Mazembe kakuwa sio yule. Mazembe umekutana naye alikuwa wapi?
Mazembe kule sio kwake, kule kaingia. Ingekuwa sio ulole ulole nyinyi, tungeona kwenye tamasha lenu.
Sasa tukuuliza. Tamasha nini?
Kama ingekuwa sio ulole ulole, tungeona kwenye tamasha lenu jinsi mlivyolipamba, lakini na kilichokuwa tofauti.
Limefanyaje tamasha letu? Kwa nini?
Kama sio ulole ulole, kumbe ilikuwa nini ile?
Si hatujashinda tamasha letu.
Kufanyaje?
Si tumemfunga Kaizer Chiefs yule.
Wewe umefunga Kaizer Chiefs, umefunga jezi za Kaizer Chiefs. Umewachukua watu Msanga pale wanakunywa pombe za Wanzuki unaingiza uwanjani. Kaizer Chiefs wanakuwa wale. Hivi Kaizer Chiefs ushaona wanacheza mpira kama ule? Wale walikuwa watu mwachukua Msanga wamevaa jezi kama hizi za Kaizer Chiefs wakaonekana Kaizer.